MCL Digital.
Unachukua wapi mafundi? Hapa ni Dodoma, ingekuwa ni Kibakwe huko Galigali huko porini huko unasema fundi hawapo. Lakini hapa mjini, hapa majiji, jengo linakosa workmanship nzuri kwa sababu ya uzembe tu wa watu. Mmeamua tu kwamba ni la serikali basi. Sasa mimi nasema silifungui. Au ng'ombe mtachinjia mikononi. Kabisa, haiwezekani jengo la serikali likawa la hovyo namna hiyo. Sasa huko wewe na madigrii yenu yote, yuko engineer aliyesimamia, nasikia ni engineer. Engineer gani? Huyu engineer hata mimi mwenyewe naweza nikamzidi. Engineer gani anasimamia jengo la hovyo namna hiyo? Tiles zinapasuka, anaenda anabandikiza hivyo hivyo. Unamaliza ujenzi, utakuwa ufanye usafi, hajafanya hata usafi. Unaona simenti yenyewe aliweka kama alikuwa anapaka paka, vile vyote vinabanduka vile. Hivi nyumba zenu mnajenga hivyo kweli? Au za serikali ndio zinatakiwa zijengwe hovyo? Sijafurahishwa kwa kweli. Na hasa kwa sababu nyinyi mko hapa mjini, majengo yanatakiwa yafanywe na mafundi classic. Na mimi hapa sijauliza hata pesa iliyotumika. Mmetumia shilingi ngapi?
Mpaka sasa tumetumia milioni 22.
Milioni 22 kwa kitu.
Kozi yako mambo mengi, hiyo tarazo, tenki, kujenga.
Tarazo yenyewe chafu hiyo, tenki liko wapi? Tenki liko wapi? Liko chini hilo, unasema tenki.
Ya.
Hilo si bado liko dukani hilo. Hilo halijafika hilo, bado liko dukani hilo. Hili sio jengo la serikali, ni jengo la mtu mmoja tu mlala hoi, anaweza akaamua kujenga jenga hivi, lakini sio standard za serikali. Sasa nikiuliza hela zilizotumika ni shilingi ngapi hapa, mtataja hela za ajabu. Mmespend shilingi ngapi kufanya ukarabati? Ripoti iko wapi? Hebu nipeni ripoti.
Ripoti nilitegemea unakuja nayo jiji.
Je, bwana hamjajiandaa? Hamjajiandaa, jengo lenyewe la hovyo, ripoti haipo. Unanileta mimi hapa waziri nije niangalie ni waruhusu muendelee na shughuli, lakini ninachokiangalia hapa ni kitu cha hovyo. Kwa hiyo sifungui hii machinjio mpaka mmalizie vipolo vyote vilivyobakia, kwa sababu unaponikasomea mimi kama waziri mradi lazima unisomee mpaka na gharama zilizotumika, unioneshe mapungufu yaliyokuwepo na kazi zilizofanyika na waliosimamia niwe nawaona na kuwauliza. Hiyo terazo hiyo ni uchafu mtupu. Finishing vile pale kwenye kuoshea pale ni pachafu, hamna uwezo kuwa na ujenzi, tiles inawekwa huku imevunjika, lakini kila kitu kiko hovyo hovyo tu. Haya, ili tenki liko hapa chini, mnasema hii nifungue wakati natakiwa tenki liwe limejazwa maji, na matenki mmesema yatakuwa mawili, bado naona liko moja na hiyo liko chini. Sasa mimi nawapeni tena wiki moja.
Subscribe MCL Digital.